Moja ya story trending kwenye vichwa vya habari sana ni pamoja na hii ambayo imemhusisha waziri wa mambo ya ndani Simbachawene baada ya kauli yake ya kusema ya kwamba ukifumania ni lazima uwe na cheti cha ndoa. Sasa ikaleta mijadala tofauti tofauti mitandaoni na kwenye baadhi ya vijiwe mbalimbali, ambapo wengi wakatamani kujua hicho cheti cha ndoa vipi na natakiwa nitembee nacho wakati naenda kufumania ama inakuwaje. Ayo TV imempata mwanasheria ambaye ametutolea ufafanuzi kuhusiana na ishu ya vyeti vya ndoa haswa wakati wa fumanizi, lakini pia ameenda mbali zaidi na kuelezea adhabu ambazo atazipata mtu ambaye atafumaniwa na vipi kuhusiana na kumshuti mtu video wakati unapokuwa umemfumania. Je, kile kichapo ambacho wanapewa watu ambao wamefumaniwa, hilo nalo sheria inasemaje? Huyu hapa anafunguka.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Mimi niseme tu kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Watanzania wanatakiwa wafahamu, ukiangalia sheria yetu mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia ibara ya 16, ibara ya kwanza ndogo, iko wazi tu inampa mtu ile haki ya faragha kwamba watu wanapokuwa sehemu yao, wanapokuwa wanafanya mambo yao, maanake ni sehemu ya faragha, ni kwamba hawatakiwi kuvamiwa, hawatakiwi kuingiliwa watu wawili hawa kati ya mke na mume. Lakini niende mbele zaidi niseme tu kwamba ikitokea mtu kwa mfano amemfuma ugoni, nasema inaitwa ugoni kwa Kiswahili au adultery, mke wake anafanya matendo fulani na mwanaume mwingine, maana yake ni kwamba mtu huyu anapokamatwa au mtu huyu anapomfuma ugoni yule mke wake, anachotakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria hii ni kumripoti, anaweza kumripoti polisi au hata wakimvamia wakimkamata, mtu haruhusiwi kumpiga, haruhusiwi kumpiga kisheria, kwa sababu kumpiga mtu maana yake ni kwamba umechukua sheria mkononi. Ukiangalia sheria yetu ya Tanzania ya makosa ya jinai, sheria ya kanuni ya adhabu, sura ya 16, ukiangalia kifungu cha 225, iko wazi tu kwamba ikitokea mtu amemuumiza mtu mwingine, maanake kumvamia kama hivyo na kumfanyia kumuumiza katika mwili wake, maanake hilo ni kosa kisheria. Mahakama ikiprove kwamba ulichokifanya ni umefanya hivyo, umemuumiza mtu, maanake ni kwamba unatakiwa kufungwa jela miaka 7 jela. Niende mbali zaidi niseme tu kwamba ikitokea mtu umemkamata ugoni, sheria nazo ziko wazi tu, una uwezo wa kumfungulia kesi ambayo ni civil suit. Hii ni kesi ya madai. Unamdai yule mtu mgoni wako aweze kukulipa compensation au akulipe fedha, monetary value ambayo unatakiwa ulipo wewe kwa sababu ya kile kitu ambacho amefanyaje, amekufanyia yule mtu dhidi ya mke wako. Lakini niende mbali zaidi, ukiangalia sheria hii ya ndoa ya mwaka 1971, ukiangalia kifungu cha 33, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu, kinamtaka mtu anapokuwa ameoa au ameoana, mnapokuwa mmeoana na mwenzio, mpate certificate. Maanake certificate hii ina prove kwamba nyinyi watu mpo katika ndoa. Hiki kinaweza kikakusaidia baadaye au kama ushahidi wako wewe kwamba umeoa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inapotokea mkanganyiko kama huu, huwezi kuprove mbele za watu kwamba wewe umeoa wakati una cheti cha ndoa. Maana yake ni kwamba mtu mwenye cheti cha ndoa ndio anakuwa na uhalali wa yule mtu ambaye anasema amemkamata kama ni mke wake, anafanya matendo na mtu mwingine, ile ni kuprove. Ndio maana Mheshimiwa Waziri aliongelea swala la cheti cha ndoa. Sasa cheti cha ndoa ni kitu muhimu sana kwa watu walio ndoa. Hiki ni kama kielelezo au ushahidi wako wewe kwamba huyu mtu unayemlalamikia kwamba amefanya ugoni au ametenda tendo na mtu mwingine, huyu ni mke wako halali. Nafikiri hii ndio position ya sheria ya Tanzania.
Sawa, hapo hapo kwenye swala la unasema mtu ukimkamata unaweza kumfungulia kesi ya ambayo inahusishwa na madai. Adhabu ama madai yake yanatakiwa kuwa kulipwa yakoje? Ni fedha ama unamlipa nini? Na utakaposhindwa kulipa sheria inasemaje?
Niendelee kusema tu kwamba ukiangalia sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ukiangalia kifungu cha 107, kifungu kidogo, ukiangalia kifungu cha kwanza cha kifungu kidogo cha kwanza, ile sheria yenyewe iko wazi tu kwamba mtu anapokuwa amefanya maneno kama haya, mtu mke wa mtu, maana yake ni kwamba hili ni miongoni mwa sababu ambazo yule mtu ambaye mume au mke aliyemfuma anao uwezo wa kwenda mahakamani kuomba talaka. Ni sehemu mojawapo, yani kwamba ni sababu za mtu kuomba talaka kama mke wake ametenda matendo kama haya na mtu mwingine ukimkamata. Lakini niseme tu kwamba sheria iruhusu mtu Kwa mfano wewe una mke, alafu umemkuta mke wako anafanya mambo kama haya, ukamkamata, ukaanza kumpiga. Kumpiga maana yake ni kwamba umetumia sheria mkononi, umechukua sheria mkononi, unampiga yule mtu. Na ukimpiga maana yake ni kwamba ile sheria ya kanuni ya adhabu, sheria yetu ile ya kanuni ya adhabu, sura ya 16, ukiangalia tena nilivyosema kifungu cha 22, kifungu cha 225, unahukumiwa pale wewe jela miaka 7 kwa sababu umewaumiza wale watu, kitendo ambacho wewe hukupaswa kufanya. Ingawa yule mke ni wa kwako, kumuumiza tena ni kosa kisheria kwa sababu umetumia sheria mkononi. Sasa hizi ndio position ya sheria zetu za Tanzania.
Nikienda kumshtaki mimi anataka yule ambaye nimemfumania na mke wangu anapaswa kunilipa nini?
Unapokwenda kumshtaki mtu, maana yake ni kwamba wewe unataka kuomba compensation na wewe utasema value yako, wewe ndio unayeshtaki kwa sababu hii ni kesi ya madai, unamdai yule mtu. Wewe ndio utasema kwamba nahitaji huyu mtu anilipe kiasi gani cha fedha. Wewe ndio unaangalia nini unahitaji kutoka kwake yeye, lakini unamuomba fedha aweze kukulipa, na at the end of the day anatakiwa akulipe. Hiyo ndio position ya sheria.
What if nikasema nataka milioni 500 ambazo hana uwezo wa kunilipa?
Na hiyo umeongea vizuri tu kwamba umeshajua wewe mwenyewe kwamba milioni 500 hawezi kukulipa. Utakachokiomba wewe kile kitu ambacho unahisi kwamba anaweza kukufanyia, especially fedha. Huwezi kumuomba mtu fedha ambayo wewe mwenyewe ukijua kwamba kiwango cha fedha hiki ninachomuomba ni kiko nje ya uwezo wake. Kwa swala la unaangalia uwezo wa huyu mtu ndio unafanya. Na yapo makesi ya namna hii na watu wameshalipwa mahakamani.
Sawa. Ikitokea akawa hana uwezo wa kunilipa, sheria na mtu atafungwa ama atapewa nafasi ya kwenda kutafuta ile fedha.
Wanaweza akapewa nafasi ya kwenda kutafuta hiyo fedha au akafungwa, na akifungwa anakuwa ni civil prison kwa sababu ni deni ile. Akiwa mtu civil prison, kinachotakiwa ni nini? Wewe unatakiwa gharama sasa. Wewe uliomfungia huyu mtu unaanza kumlisha mtu yule, which is watu wengi hawapendi kufanya hivyo. Cha msingi ni kwamba, cha kuelewa ni kwamba ukimfungulia kesi ya madai anatakiwa akulipe fedha, na unaangalia reasonable fedha aina gani kwa mtu mwenyewe, position yake ikoje? Je, kiasi cha pesa anaweza kunilipa au hawezi kunilipa? Na mahakama nayo itatoa conclusion.
Mwanamke atakaposema, atakapomwonea huruma, labda hata kwenye kutoa ushahidi wa lile la kusema labda, yani akawa upande wa yule ambaye ameshtakiwa sasa baada ya fumanizi, anatakiwa yani nachotaka niseme kwamba sheria imwangalie yule mwanamke ambaye naye atakuwa upande wa yule mtu ambaye amefumaniwa naye. Sheria hapo inasemaje?
Nimesema tu toka mara ya kwanza ni kwamba jambo kama hili la kufumania linavyotokea, iko simple tu kwamba wewe unakuwa na ushahidi na umemfumania na una vielelezo. Na nilikwambia uripoti polisi, maana yake ni kwamba polisi nayo kutakuwa na records. Hivi ni vielelezo vyote ambavyo vitakusaidia wewe baadaye ili unavyoenda ku claim hizo compensation unazo claim, ili uweze kuona jinsi gani uweze kuassess jinsi gani wewe unaweza kulipwa. Lakini mwanamke akiwa upande wa yule mtu mwingine, iko tosha tu, ndio maana ushahidi. Hata kesi za kawaida unazoziona inatokea watu wanako na upande mwingine, lakini na je, wewe una vielelezo vya kujitosheleza kuweza kumshinda yule mtu katika hii jambo? Hivyo ndio vitu muhimu vinaangaliwa. Ushahidi ni kitu muhimu sana ili kuweza kuprove mahakamani kwamba kweli huyu mtu amecommit adultery au amechepuka au niseme kwamba amefanya matendo haya na mke wangu. Maana yake ni kwamba wewe unaomba upewe hivi, lakini unaweza kwenda kuomba kuachana, ni taraka, sehemu ya kwenda kuomba taraka ni miongoni mwa grounds za kupata divorce mahakamani, mke wako akifanya matendo kama haya na ukamkamata.
Sawa, sakata kubwa pia mtandaoni ni kuhusiana na ishu ya cheti cha ndoa. Umesikia kauli ya waziri ambayo watu imewauliza maswali mengi. Kwako tuje kwenye upande wa sheria sasa. Umesema akiwa na cheti cha ndoa inamrahisishia, inakuwa kama ni sehemu ya ushahidi. Je, kwa wale ambao wanaishi mke na mume ambao wamezaa ila hawana cheti cha ndoa na inafahamika kwamba ni watu wanaishi kwa muda mrefu, wao kwenye fumanizi wanatakiwa wafanyeje?
Kitu iko simple tu ni kwamba Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba sheria ya ndoa kuna kitu kinaitwa presumption of marriage. Ni kwamba kuna assumption kwamba hawa watu ni mke na mume, na hawa watu na mke na mume hawawezi kuwa tu mke na mume. Kuna kutakiwa kuna mazingira ambayo yanatakiwa yawapo au criteria ambazo yanatakiwa ziwepo. Maana yake ni kwamba hawa watu wao wameishi pamoja miaka isiyopungua 2, lakini wana status au wana ile yani kwenye jamii wanaoishi wanatambulika kwamba hawa ni mke na mume. Ikitokea vile, manake hawa mashahidi wanakuwa majirani, lakini kwa sababu anamhudumia na kila kitu, na maana huyu ni mke wake, kuna vitu tu ambavyo anaweza kukosa. Kwa mfano kwenda kuomba divorce mahakamani, hauwezi kuenda kuomba divorce kwenye presumption of marriage. Lakini vitu vingine vyote, haki zingine za msingi zote, mtu ambaye anakuwa presumed kuwa kwenye marriage, huyu naye anapata. Na haya wanaokuja mashahidi wake ni majirani. Hawa ndio wana prove kwamba kweli huyu mtu mke na mume wanaishi zaidi ya miaka kadhaa na sisi tunafahamu. Hapo unaweza ukasaidiwa na mahakama na unaweza ukapewa hivyo vitu ambavyo utakuwa na demand kutoka kwa huyo mtu.
Okay. Kwa sheria inatambua kwa watu ambao wanakaa zaidi ya miaka 2 ni tayari ni wanandoa.
Yes. Sheria iko wazi tu, sheria yetu ya ndoa iko wazi tu kwamba mtu anayekaa zaidi ya miaka 2 na mtu, manake yao presumption of marriage inaitwa. Lakini niende mbali zaidi, Kwenye swala hili la kukamata, anasema mtu amemfumanizi. Kwa nini Mheshimiwa Waziri inawezekana ameongea kuhusu cheti? Lazima muelewe kwamba fumanizi kama fumanizi, hauwezi kumfumania girlfriend, hauwezi kumfumania boyfriend. Boyfriend na girlfriend hawajulikani kisheria. Maanake hawa watu hawatambuliki kwenye macho ya sheria. Sasa huwezi kwenda kumkamata girlfriend wako, huwezi kwenda kumkamata boyfriend wako kwamba nimemkamata ugoni. Ugoni uko very clear, umespecify kwa watu wenye ndoa na watu ambao wana cheti cha ndoa. Na ndio maana mtu akioa au akiolewa lazima apate cheti. Kama una cheti maana yake wewe hujafanyaje? Au hujaolewa. Exception ipo kwa hao watu ambao wapo waliokuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, ambao kuna hiyo presumption of marriage kwamba watu wameoana, wamekaa pamoja na jamii inayowazunguka wanatambua kwamba hawa ni mke na mume. Nafikiri hiyo ndio position yetu ya Tanzania.
Wengi licha ya kupiga pia wamekuwa wakikimbilia kuchukua video ambazo zimekuwa baadaye zinasambaa mitandaoni. Sheria inatambua kama nikichukua video kama sehemu ya kusema ni ushahidi ili asije akakataa. Sheria inatambua hivyo, ama ni kosa mimi kumrekodi yule mtu ambaye nimemfumania na mke wangu?
Naenda mbali zaidi niwaeleze tu Watanzania ndugu zangu kwamba ukiangalia katika sheria nyingine kuna sheria ya makosa ya mtandao, sheria mwaka 2015. Ukiangalia ile sheria iko clear kabisa. Ukiangalia kifungu namba 14, kifungu cha kwanza na cha pili vidogo. Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye ana record video zile inaitwa pornography au ya matusi, maana yake ni kwamba kuchukua tu ile video yenyewe ni kosa kisheria na kuisambaza ni kosa kisheria. Sasa kuna watoto wadogo na kuna watu wakubwa. Anayesambaza picha za watoto wadogo, faini yake ni shilingi ngapi? Faini yake ni fedha za Tanzania taslim zisizopungua milioni 30, lakini miaka jela isiyopungua miaka 10. Vile vile tunaenda kwa mtu ambaye anasambaza picha za ngono za watu wazima. Ukisambaza zile picha za ngono za watu wazima, unatakiwa uende jela miaka isiyopungua 7, lakini unatakiwa ulipe faini isiyopungua milioni 20 au vyote kwa pamoja. Kwa yote kwa pamoja niseme tu kwamba picha za ngono kuzisambaza, hiyo ni makosa kisheria, na kwa sababu watu wamesambaza kutumia kompyuta, kutumia electronic gadget, kwa mfano simu na mitandao mingine ya kijamii, maana yake watu hawa wajue wanajiingiza kwenye kala moto. Hiyo ndio sheria yetu ya Tanzania ya makosa ya sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Hiyo ndio position.
Nikiwapiga picha hata kama wakiwa hawako kwenye position ya kufanya mapenzi, let's say nimewapiga picha tu, yaani nimewakuta wako hapa, hata kama ndo yaani walikuwa wanafanya tendo lakini wameshatoka sasa wamekaa pembeni, nikawapiga picha kama sehemu ya ushahidi, sheria inasemaje hapo?
Mimi niseme tu kwamba kwa Tanzania lazima uelewe. Kwanza, kuchukua picha bila ridhaa ya mtu nayo ni kosa kisheria.
Oho.
Inatakiwa upewe ridhaa na mtu ili uweze kuchukua picha yake. Huwezi kuchukua picha ya mtu kwa matumizi yako binafsi.
Okay. Sawa. Labda tungefafanulia nyingine kwenye swala la vyeti. Cheti natakiwa nitembee nacho kwa sababu nakuwa nimeshapanga yule fumanizi, na kama imetokea ghafla inakuwaje? Na cheti natakiwa nimuonyeshe yule ninayemfumania ama natakiwa nimuonyeshe nani sasa wakati huo?
Mimi niseme tu kwamba cheti kama unacho cha ndoa na kama fumanizi la ghafla, cha msingi wewe ukaripoti polisi na uwashirikishe polisi, vyombo vya usalama watakusaidia, na wakishakusaidia mambo ya vyeti vitafuata baadaye. Sasa utachukua cheti kwa sababu unacho, utaenda polisi kuwapresentia kwamba huyu ni mke wangu halali. Lakini ile fumanizi kama hii, manake unaonekana kabisa hii sio ya kustukiza, ni watu ambao walijipanga na makamera na manini, vitu ambavyo umejipanga watu. Sasa kama umejipanga alafu unafanya vitu kama hivi, kwa kweli sheria lazima ichukue mkondo wake. Cha msingi cha kuelewa ni kwamba kuwaumiza watu, kupiga watu unavyomkamata ugoni hairuhusiwi kabisa kisheria, na hukumu yake ni miaka 7 jela. Hiyo ndio point ya kunote.
Bila adhabu. Na inapotokea swala la, umegusia sana swala la mtu akienda kushtaki anadai, kesi ni ya madai.
Yes.
Unapomfumania mtu ni kesi ya madai. Wengi watatamani sana kujua hapo hakimu ama sheria inazingatia ni kipato cha mtu, kazi yake, ama thamani ya yule mwanamke wako na zile gharama ambazo ulikuwa ukimhudumia. Let's say mwanamke wangu mimi nilikuwa na kila hakikisha kila siku mpaka akae vizuri natumia 200,000 300,000. Ndio napiga zile hesabu ama kinafanyikaje?
Mara nyingi kwenye kesi za madai utakuja kugundua kwamba watu wanakuwa wana claim pesa nyingi, ndio inavyokuwa kwenye kesi za madai. Lakini mahakama nayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kuweza kuassess iko unachokidai, je, kiko kinaendana na huyo mtu unayemdai. Wanaangalia ile balance, wakiona inafaa wanakupa, na wakiona pana huyu mtu ana kwenye mazingira yalivyo na anajitetea, kwa sababu naye atajitetea, siku kwa siku wataangalia kinachofanya, basi atakupa, maisha yaendelee. Siku kwa siku maisha unataka yaendelee, basi itakuwa hivyo.
Na yale mafumanizi ya kutengeneza mwanamke, labda watu wanataka kufanya tu njama za kuchafua, labda anatumika mwanamke kwa ajili ya inakuwaje?
Haya ni makosa sana hayo ya kisheria. Kwa nini utengeneze? Maanake hiyo ni kwamba hii ni conspiracy, mme conspire, yani naweza kusema kwamba watu mme conspire ili kumweza kumuumiza mtu mwingine. Sasa hiyo naye inaenda kwenye jambo lingine nayo ya kisheria, kwa sababu utakuwa umemsababishia mwenzio matatizo na yeye ata claim against wewe uliomfanya hivyo, kwa sababu ulikuwa na plan yako na intention ambayo ni una bad motive. Vitu kama